Nikikuta uko na mke wangu nitakufanya kitu hamna wewe.
Unamremba remba, hebu fanya kweli usiimbe taarabu.
Maneno yako yananipa wakati mgumu sana mama kuyafikiria.
Kama chizi.
Hivyo mwanamke ninayempenda.
Anayekupa pokea, asiyekupa usifosi.
Kazi tu kuchukua na umeza watu, mwangalie ile sura yake.
Utamu wa chungwa, menya maganda ili ujue ladha yake.
Nakupenda sana mama, naomba unielewe.
Sawa kama mmeamua hivyo.
Watu na mapenzi yao. Tuondoke.
Tena simtaki, anikome kabisa, na pia mi simjui, ndo kwanza siku ya kwanza namuona. Hataki uguswe, ukiguswa tu mtu sura hana.
Watu wengine bwana, wakishapewa pikipiki za mikopo wanataka kusumbua, wanatamani njia za chooni zisiote nyasi.
Na ana bahati angekugusa ningemsuuza na kumnyonya lipsi mchana mchana.
Sasa sikia kwambia, hapa hakupikiki, hakuliki, na usiniguse usiku mpaka nitakapopata mwanangu.
Jamani, acheni utani. Utamu wa chungwa, menya maganda ili ujue ladha yake.
Una maana gani kipenzi?
Na uzuri wa wali, chambua mchele kwake, chenga kwake na pumba peke yake, kisha upike ujue uzuri wake.
Unazunguka mbuyu tu unamaliza utamu.
Kweli Mungu anaumba wazuri na wabaya. Leo nimekutana na tembo kwenye mawindo yangu, nimemkimbiza ila nikamwacha tu aende zake.
Tembo?
Ndiyo, wahenga husema tembo anatisha sana, ila sio kwa huyu niliyemuona mimi. Tembo mzuri, anavutia, ana nyama na ana macho fulani hivi, sio mweupe sio mweusi sana, wa kawaida tu, ila nimempenda.
Ukubwa wa pua si wingi wa makamasi.
Niwape ubuyu sasa jana. Si sikutana na yule baba. Jambo.
Yupo na mke wake shoga yangu.
Ikawaje?
Kujishikilia na wewe sasa kimeonaje?
Niambie.
Kila anapomkwepa huko yupo, kila nikimwambia huko yupo. Kuna wazee wengine jamani wameumbwa na nini sijui. Wanaoleaga nini?
Dogo dogo basi.
Kidogo dogo basi ulituma uweke nywele zake chafu au?
Ah, unanipangua kwa nguvu bwana.
Nitakuacha jikwangua mwenyewe.
Basi endelea, endelea, endelea basi Aisha.
Unajua vizuri. Akili zangu za popo zinaruka dakika 2.
Basi Aisha. Wewe nawe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waislamu tuko huku. Nauza matunda.
Hatujashauriwa na dokta, tungeshauriwa tungenunua.
Unafikiri sisi wabovu? Si ni wazima wa afya.
Hatuna ngoma wala mdundiko.
Sawa, asanteni.
Watu wengine bwana, utazama wametumwa kupita na mashungi yao, kutuangia tu.
Achana naye shoga yangu, endelea na kazi yako bwana.
Leo tunaenda wapi leo?
Chaka jipya leo.
I say, usiombe bwana utoke na mwanaume asiyejua kuvaa vizuri. Maana hawana maajabu hata kidogo. 10 kwa mmoja shoga yangu.
Unamaanisha nini shoga yangu?
Tuyaache. Twende tukajiandae. Mida ya wanga sasa.
Mama, nilipita sehemu nikakutana na wasichana watatu. Niliwasalimia. Ila na kuanza kunicheka.
Mwanangu, ni kawaida. Kama maji kwenye kisima, kiti ya kata, uchafu tu.
Unamaanisha nini mama?
Anayekupa mwanangu pokea, asiyekupa achana naye, maana anaweza akakupa na akakucheka.
Maneno yako yananipa wakati mgumu sana mama kuyafikiria.
Mwanangu, kata mti, panda mti, muda sura ushafika mwanangu.
Sawa.
Haya mwanangu, twende zetu.
Nyanya bei gani? Nyanya 500, kitunguu 200, embe 200.
Tunaomba mfuko. Nichukue fungu hili hapa. Kijana, kitunguu. Kitunguu shilingi ngapi?
Kitunguu 200.
Ah, kitunguu hichi 200 sita.
Dada yangu wewe acha.
Tupunguzie
Bwana.
Embe.
Maembe.
Hoho.
Leo shoga yangu utaingia jikoni.
Nipa, nataka niingie jikoni. Kwa hiyo pesa nitoe mimi alafu niingie jikoni mimi.
Haina shida, mimi nitapika utoshe vyombo.
Sawa, kama mmeamua hivyo.
Imebaki 200 kwa? Tunamalizia embe. Haya, poa, asante.
Haya, karibuni.
Haya.
Kama chizi.
Ishavuta mibangi ni vitu mingine sijui ipoje.
Watu wengine bwana, wakishapewa pikipiki za mikopo wanataka kusumbua, wanatamani njia machoni zisiote nyasi.
Na ana basi angekugusa ningemsuuza na kumiminya lipsi mchana mchana.
Achaneni naye yule kilema mtarajiwa, anaharakia oga bado mapema.
Hey!
Ah!
Hatimaye nimekutana na tembo hiyo niliyokuwa nawaambia. Nampenda mpaka nachanganyikiwa.
Shoga yangu, tembo huyu tembo gani? Aliacha mbuga huko akaja mjini kushangaa mataa. Hapo sasa.
Bora niziba njia.
Sijui hisia zetu ziko sawa au unanipenda unashindwa kuniambia.
Hamna, mimi sikupenda yani.
Mwanangu,
Nini tena mama?
aliyeshika makali anaanza katukata.
Unamaanisha nini mama?
Hakika wahenga husema lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mwanangu.
Mama, mbona unanitisha hivyo? Kwa uwezo wa Mungu utapona tu mama yangu, kwani hakuna mlinzi wa dunia, sisi sote tunapita.
Hapana mwanangu, mbona nishakuwa mzigo kipenzi changu.
Mama, ushawahi kumwona ng'ombe anachoka nundu lake?
Hapana.
Sasa basi, inuka twende tukafanye mazoezi.
Sawa mrembo wangu.
Ah, basi mama, inuka twende.
Sawa.